Sumaiya alikwenda na kuimalizia nyumba yake kule Chanika vizuri kabisa. Sumaiya nyumba yake ilikuwa nzuri sana, yenye mwonekano mzuri sana, ndugu mpenzi msikilizaji. Basi Mkalibaiza huku akawa anaendelea na mawazo yake ya kurudi South Africa. Wakati huo kijijini kule wazazi wake wanaishi katika nyumba ya udongo. Yaani ile nyumba manusuri na muda wowote ule inaanguka. Ni hatari kweli kweli. Tena hatari na nusu kabisa. Basi Sumaiya akafurahi sana kuona mambo yake yanakwenda sasa. Akaona poa, muda si mrefu nahamia nyumbani kwangu. Na nimelipata lile Mkalibaiza ni bwege sana lile, ngoja nipambane ili nifanye yangu. Basi huku Mkalibaiza kule maskani kwake anapoishi, hali imezidi kuwa ngumu sana kwa upande wake. Anashindwa, ajui afanye nini. Ajui kabisa afanye nini. Amekutwa na wakati mgumu sana. Anashindwa kuelekea kwa wazazi wake kwa sababu alikwisha wapromisi, lakini hakuna hata moja aliyotekeleza. Lakini ukiachana na hapo, hajatuma hata shilingi 100 kwa wazazi wake, hali ya kuwa wanajua bado yuko Dar es Salaam. Basi kama unavyojua tena, kule wazazi wake kijijini wanatamba mtoto wao yuko South Africa na ameshafika Dar es Salaam, muda wowote anakwenda na kuwatengenezea nyumba yake. Hali ilikuwa hivyo. Basi Sumaiya alivyotoka zake Chanika kule, akarudi zake Magomeni na kuendelea na shughuli zake zingine pamoja yeye na mama yake. Sumaiya akawa anampigia simu sasa Mkalibaiza na kumwambia, uko wapi bibi wangu, mbona naona kimya sana? Mazungumzo yayo yalikuwa kama ifuatavyo. Hello baby. Hello. Hey. Niambie Sumaiya mpenzi wangu.
Mbona kimya jamani? Tangu jana nimekwambia nimetoka, lakini yani hata kunipigia simu. Una mawazo gani wewe?
Da, ni kweli Sumaiya. Najua mpenzi wangu, nikwambie jambo moja tu. Da, kuna vitu vangu nimeacha kule South Africa, hivyo naviwaza sana. Naviwaza kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo kichwa changu hakina amani. Yaani natamani hata niwatume watu waniletee sasa hivi, lakini da, nashindwa nifanye nini.
Sawa baby, umesema umesahau vitu vyako kwa South Africa vya muhimu ndio vinakutia mawazoni. Sasa utakuwaje na mawazo wakati mimi mpenzi wako, bebi wako, sabuni wa roho yako, mahabuba, penzi. Mimi sipendi wewe na mawazo, Mkalibaiza. Sipendi kabisa. Yaani wewe ukiwa na mawazo na mimi maisha yangu yanakuwa magumu kwa sababu wewe ndio upo ndani ya moyo wangu.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu Sumaiya, lakini da, naomba niache kidogo nipumzike kwa sababu siko sawa.
Okay, anyway, lakini naomba mimi nichukue pikipiki labda nije nikucheke hapo kwa sababu mimi sipendi uwe mwenyewe.
Ah, ni kweli, lakini pumzika tu, pumzika tu. Pumzika tu.
Haya, sawa. Ila baadaye naomba usikose kuni text kwa sababu na mazungumzo marefu sana na wewe mpenzi wangu, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Mwah. Have a good day.
Ah, nawe pia. Basi mazungumzo baina ya Mkalibaiza pamoja na Sumaiya yalikuwa kama hivyo. Lakini Mkalibaiza alionekana kuwa mnyonge sana baada ya tu kutoa pesa nyingi kwa kutumia kumpa mpenzi huyo, yani Sumaiya. Mkalibaiza amejikuta kuwa kama mtumwa wa mapenzi sasa.
Kwa sababu zile pesa ambazo alitarajia kuwapelekea wazazi wake ndizo ambazo tayari zimekwisha kabisa katika akaunti yake. Mkalibaiza alijuta sana kumfahamu Sumaiya, kwani alihisi kuwa Sumaiya ndio chanzo cha yeye kuwa na maisha magumu, kwa sababu hali yake sasa kiuchumi Mkalibaiza si nzuri sana. Basi Mkalibaiza akawaza na kuwazua, akaona ni bora nisirudi zangu kule kijijini kwa wazazi, bora nirudi zangu South Africa. Nikifika kule nikajipange upya kwa ajili ya mapambano zaidi. Labda Mwenyezi Mungu anaweza akaleta hali yake na shani yake, mambo yakawa mazuri kama mara kwanza. Basi Mkalibaiza akaona sasa huu ni wakati mwafaka wa mimi kutumia ujasiri wa hali ya juu sana. Hapa sipaswi kumwaga mtu yoyote yule, isipokuwa tu napaswa niende kwa yule mshikaji akaniazime kama shilingi 300,000 hivi ama 4,000, alafu yake nifanye msafara haraka sana kurudi zangu South Africa. Basi Mkalibaiza akaelekea zake mpaka kwa yule jamaa ambaye alimwekea rehani gari. Alipokwenda pale alimkuta. Alivyomkuta akamwambia, besti, nimekuja kwa mara nyingine, na kilichonileta si kana kwamba nimemaliza pesa zangu, hapana, ila kuna jambo la ziada, kwa maana ile pesa kuna malengo maalumu nimewekea, lakini pia niliomba uniazime shilingi 500,000, suni tu mimi nitakurudishia. Basi yule jamaa bila kusita, kwa kuwa alishamuona Mkalibaiza ni mtu mmoja mwaminifu sana, basi akampa na akamwambia, usijali, siku utakapoipata naomba unirejeshe. Basi Mkalibaiza akachukua ile pesa, lakini hakumwambia kana kwamba anataka kuelekea zake South Africa. Mkalibaiza akamwambia, okay fine, mimi nikipambana then nitakuletea. Basi Mkalibaiza siku ile alikuwa kama mtu ambaye amefiwa hivi. Akatoka zake pale mpaka kuelekea magetoni kwake ambapo anapoishi. Ndipo ambapo Mkalibaiza alipochukua nguo zake na kutia kwenye begi na kwenda kukata tiketi kwa ajili ya kufanya safari ya kuondoka kabisa kuelekea huko South Africa. Mkalibaiza alikuwa akimwaza sana Sumaiya, lakini si kwa mazuri. Yaani alikuwa anafikiria njia gani aliyetumia Sumaiya mpaka kiasi kwamba amechukua pesa zake zote na kumbakisha mtupu kabisa, hana lolote. Mkalibaiza hajakata tamaa, akasema da, poa. Vijana wa sasa husema sio kesi, kwanza upya si ujinga. Maneno hayo alisema Mkalibaiza kusema kwamba ngoja niende zangu South Africa nikaanze maisha mapya. Maisha yakaendelea, yakasema ah, poa. Basi kesho yake asubuhi ilifika, na ndipo Mkalibaiza akachukua begi lake na kwenda zake stendi kwa ajili la kupanda gari na kuelekea huko South Africa. Wakati huo upande wa Magomeni, demu mrembo mwenye mvuto, mwenye njonjo na mwizi wa mapenzi ajulikanaye kwa jina la Sumaiya akawa anamtafuta Mkalibaiza kwenye simu na kumtumia meseji, lakini kwa bahati mbaya alikuwa anaona apati jibu lolote. Kumbe wakati huo Mkalibaiza ameshabadilisha namba ya simu na akili imekwisha mjia sasa, anaondoka zake South Africa. Hata hakufika kwa wazazi wake na kuwaona. Aliogopa kufanya hivyo Mkalibaiza, kusema ukweli, kwa sababu pesa zote ziliishia Dar es Salaam kwa binti mrembo ajulikanaye Sumaiya. Basi Mkalibaiza akasema da, bora niende zangu South Africa. Akawa anaelekea huko. Alipokuwa njiani kuelekea South Africa, Mkalibaiza alijawa na mawazo sana, mawazo ambayo alikuwa akiyawaza na kushindwa kupata jibu. Mbinu gani aliyetumia Sumaiya mpaka kutumia pesa zote na asibaki hata na shilingi 10? Kitendo kile kilimchanganya sana Mkalibaiza, lakini akaona okay, anyway, Sio kesi kubwa, mimi ngoja nikapambane. Basi ndio hivyo, Mkalibaiza yuko njiani sasa, anaelekea zake South Africa. Mungu si Asumani, siku imefika, Mkalibaiza akafika mpaka South Africa. Mkalibaiza alipofika South Africa katika jiji maarufu sana lijulikanalo kama Johannesburg. Alipofika pale Mkalibaiza, wanaye walimisi sana. Alikutana na washikaji wake wengi sana ambao walikuwa wakifanya nao biashara na kufanya mambo mengine kabisa. Basi Mkalibaiza alifurahi sana, lakini wengi wa marafiki zake walimshangaa sana kumwona Mkalibaiza amepungua mwili wake tofauti na alivyoondoka kutoka South Africa kurudi Dar es Salaam. Lakini wengine walisema ni hali ya hewa tu. Lakini Mkalibaiza walipomuuliza alisema, unajua tena kuna utofauti wa vyakula tunavyokula Dar es Salaam pamoja na vyakula tunavyokula huku South Africa. Wakati huo yule binti mrembo ajulikanaye kwa jina la Sumaiya akihangaika kupiga simu huku na kule, akituma meseji hazijibiwi. Ndipo alipogundua kwamba huenda Mkalibaiza atakuwa amepatwa na tatizo lolote lile, kwa sababu mchana wa jana yake alikwisha ongea naye, lakini baada ya hapo akaona hapatikani kabisa, kitendo ambacho kilimchanganya sana Sumaiya. Basi Sumaiya akaona hapana, kwa kuwa Sumaiya alikuwa hajawahi kufika hata siku moja anapokaa Mkalibaiza, ila anajua anakaa maeneo gani. Basi alishindwa afanye nini, na mwishowe akaona da, hii ni hatari sana na sina jinsi yoyote ya kufanya. Basi Sumaiya alikuwa mnyonge sana, kwa sababu alikuwa tayari ameshafanya kila kitu kizuri, amejenga nyumba yake na kupaua, na alitamani nyumba ile iishe na kuwa nzuri zaidi kuliko ilivyo sasa. Lakini ATM yake ama jumba lake la mshahara lilikuwa ni Mkalibaiza. Sasa akiwa patikani, Sumaiya amekuwa na mawazo sana sana na anakosa majibu ya kufanya na hajui afanye nini kwa wakati gani. Hali ilimuia ngumu kwa kweli Sumaiya. Hakujua atampata wapi Mkalibaiza. Mambo yalikuwa hivyo. Mwisho wa siku Sumaiya akabaki kuwa mnyonge tu, kwa sababu alikwenda mpaka huko Kinondoni, lakini alizunguka, huenda bahati mbaya atakutana naye. Lakini Waswahili husema asiye bahati habahatiki. Basi kwa bahati mbaya hakumuona na hapajui hata anapoishi Mkalibaiza. Sumaiya akamwambia okay, anyway. Akatulia akarudi zake nyumbani. Sumaiya na kuanza kujipanga upya afanye nini ili mambo yake yaende. Wakati huo kule Mkalibaiza ameshafika nchini South Africa sasa. Ameanza upya kupambana na maisha, na siku ya tatu ameenda kuelekea kwenye mizunguko yake ya kila siku. Mkalibaiza wakati anaelekea kwenye mizunguko yake ya kila siku, Mkalibaiza akakutana na maaskari wa doria. Kwa bahati mbaya wakamkamata Mkalibaiza. Walipomkamata wakamchukua mpaka selo na kumuhifadhi. Mkalibaiza safari hii aliondoka, alikuwa hajapata permit ya kuishi kule kwa muda mrefu. Hivyo Mkalibaiza alipata muda mchache sana na alipata ruksa chache sana ya kwenda kupambana kule. Hivyo alikuwa ana permit ya kuishi na kufanya lolote kule. Hivyo ile kesi ya kukamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi wa askari wale, Mkalibaiza alichanganyikiwa sana. Basi wale maaskari wa makabulu waliamua kumrudisha Mkalibaiza na kumwandalia tiketi kwa ajili ya kurudi nchini Tanzania. Mkalibaiza kitendo kile kilimuumiza sana, kwa sababu huku Tanzania tayari alishakutana na tapeli wa mapenzi ambaye ni binti Sumaiya wa Magomeni. Basi Alikaa mule jela South Africa. Baada ya wiki moja ndipo Mkalibaiza akapandishwa ndege na kurudishwa Tanzania. Mkalibaiza yuko katika ndege sasa, anarudi zake Tanzania. Mkalibaiza ameshika shavu tu, anawaza sana, anaona huku ninaporudi nitakutana tena na yule tapeli wa mapenzi aliyeniumiza, hivyo naweza hata nikampiga bisu la kolomelo. Hali yake ilikuwa ngumu kwa kweli Mkalibaiza, kwa sababu kile alichochuma miaka yote ndani ya South Africa amejikuta kikichukuliwa kwa muda mchache na binti tapeli wa mapenzi ajulikanaye kwa jina la Sumaiya wa Magomeni. Basi Mkalibaiza akakubaliana na hali ilivyo, kwa sababu kile jambo pangwa na Mungu. Hivyo ndivyo Mkalibaiza akaletwa mpaka Mwalimu Nyerere, yani uwanja maarufu sana. Mkalibaiza akashushwa na kupelekwa katika selo za Kitanzania kwa ajili ya kuachiliwa. Basi Mkalibaiza mule katika selo alikutana na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa akikaa huko Mtwara, yani Makonde mwenzie. Basi yule Makonde wakaanza kuongea lugha ya nyumbani pale. Basi Mkalibaiza akamwomba ampe msaada mkubwa sana, kama kuna ndugu yake yeyote anakuja kumfuatilia kumtoa, basi anamuomba ampe sapoti na yeye, ili mradi apate kurudi kwao, kwanza akaone wazazi wake, kwa sababu mengine haya yanomkuta alihisi kuwa ni magumu ya maisha, kwa sababu sijaonana na wazazi wangu. Hali ilikuwa ngumu kwa kifupi upande wa Mkalibaiza. Mkalibaiza yule jamaa akafanya kama vile ambavyo aliombwa na Mkalibaiza. Aliombwa na Mkalibaiza kufanya hivyo, basi alifanya, na hatima yake Mkalibaiza akatoka zake. Kutoka zake akaruhusiwa na Mkalibaiza akaelekea zao huko kijijini pamoja na yule Makonde aliyokutana naye Selo. Mkalibaiza alipofika zake Selo, sorry, alipofika zake kijijini, alivyoshuka katika mji ule alijikuta mnyonge sana. Kitu ambacho kilichokuwa kinamfanya awe mnyonge kwamba jinsi gani mama yake na baba yake watampokea, kwani aliwa promise kwamba nitakuja kuvunja nyumba yote na kujenga nyingine. Basi Mkalibaiza alivyoshuka katika mji ule na alianza kuelekea nyumbani kwao taratibu, kitendo ambacho kwa kuwa ana miaka mingi hakufika nyumbani kwao, alikuta maeneo yamebadilika na majumba mazuri yamejengwa. Aliona ni wakati mwafaka sasa, hata kama amezaliwa kule, basi bora aulize anapotaka kwenda. Basi akauliza tu eti kwa mzee Jagabule ni wapi? Basi watu wa pale wakamwelekeza, wakamwambia kwa mzee Jagabule unatakiwa upite njia hii mpaka pale. Ukishapita pale mpaka ukate kona kushoto, utakuta duka, na upande wa huku utakuta nyumba moja imeinama hivi inataka kudondoka muda wowote. Hiyo ndio nyumba ya mzee Jagabule. Mkalibaiza alihuzunishwa sana kusikia maelekezo ambayo anaelekezwa nyumba ya baba yake mzee Jagabule, yaani ni nyumba ambayo inatolewa mfano mbaya na si mzuri. Mkalibaiza alishtushwa na maelekezo yale, lakini aliona hakuna haja ya kukataa ama kukubali. Bora nipige moyo konde tu niende, na chochote kitakachotokea basi ndicho hicho hicho, sina namna tena. Basi Mkalibaiza akaelekea mpaka kule. Alipofika karibu na ile kona ambayo alielekezwa, alikutana na nyumba moja nzuri sana imewekwa vioo vya aluminium. Mara kidogo akamwona kijana mmoja anatoka bonge hivi ana kitambi. Yule kijana kwa kuwa anamkumbuka Mkalibaiza, kipindi hicho Mkalibaiza anaelekeza yake South Africa, huyo kijana alikuwa na umri wa kawaida tu, lakini Mungu amemjalia kwa kuuza korosho na kufanya biashara zingine, basi amejenga nyumba nzuri ya kisasa. Yule kijana akamuita kwa jina kabisa, Mkalibaiza. Mkalibaiza akashtuka, akamwambia, nani mwenzangu?
Akamwambia, da, kweli kaka, miaka mingi bwana, huwezi kunikumbuka. Mkalibaiza akamuuliza, nikumbushe tu ndugu yangu, unaitwa nani? Jamaa akamwambia, mimi naitwa Abdalla bwana. Oho, sawa, Abdalla Chonyo eh? Da, ndio, da mwanangu, kitambo sana. Basi wakaanza kusalimiana pale. Abdalla Chonyo pamoja na Mkalibaiza wakasalimiana, na baadaye Abdalla Chonyo akaanza kumwambia Mkalibaiza, da, karibu sana bwana. Naona nilikutana na mama juzi, anasema analima lima pale kwa sababu wewe unarudi ili wajengee nyumba nzuri. Fanya hivyo bwana, kwa sababu mama anakaa katika mazingira magumu sana pale. Basi yule Abdalla Chonyo akawa anamwelekeza Mkalibaiza kama maneno ambayo anayasikia kwa watu kuhusu mama yake na baba yake. Hali ilikuwa ngumu kwa kiasi hicho. Mkalibaiza alivurugwa kwa kweli. Alivurugwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu wale aliowaacha aliwakuta wote wako vizuri. Alichanganyikiwa sana. Basi alivyokata kona akafika mpaka pale, akamkuta baba yake alikuwa anashona kamba za vitanda zile, yaani vile vitanda vya kamba ambavyo mara nyingi hutumiwa kule vijijini. Basi alimkuta akitengeneza kamba, na wakati huu alimkuta mama yake yuko jikoni ameinjika mboga za majani alimaarufu kama chunga vile. Basi Mkalibaiza alivyosogeza sura yake tu, yule baba alipomuona aliinuka na kuacha kamba ile na kumrukia. Wao, mwanangu, mwanangu Baiza, da, baada ya miaka mingi sana na kuona, siamini macho yangu, siamini kabisa macho yangu. Mwanangu, ulikuwa wapi? Mama Baiza, njoo muone Baiza huku. Basi mama yake akainuka kwa furaha sana kusikia kwamba mwanawe ameshafika pale na ameona kwamba sasa mambo yatakuwa mazuri muda si mrefu. Basi Mkalibaiza akarukiwa na kukumbatiwa na wazazi wake wote wawili, kitendo ambacho kilikuwa kimemshangaza sana Mkalibaiza, na alifurahi sana mama yake na baba yake. Lakini Mkalibaiza alikuwa mnyonge sana kwa sababu alirudi wakati hana kitu, na achilia mbali kurudi wakati hana kitu, Mkalibaiza alikuwa hana shimia, lakini anaumizwa zaidi na zile pesa zilizochukuliwa na Sumaiya wa Magomeni, kiasi kwamba pesa zile alitamani 100% zende zikasaidie katika familia yake. Hali ilikuwa ngumu kwa Mkalibaiza. Basi baada ya pale, mama yake na Baiza pamoja na baba yake walimtuliza Mkalibaiza. Tulia mwanetu, subiri ugali, ngoja tukakuchukulia samaki hapo ili upate kula. Mkalibaiza akaambia sawa mama. Basi mama yake Mkalibaiza akamwambia, mwanangu, kama hali unavyojua tena huko kijijini, pesa zetu sisi za kuungaunga mpaka tuuze mazao na korosho na kadhalika. Basi kitu ambacho nakuomba mwanangu, kama utakuwa na shilingi 10,000 nipe nikakununulie mboga nzuri ili upate kula leo, maana mimi nimepika chunga tu, sina mboga nyingine ya wewe kula mwanangu. Najua umetoka South Africa na huko naishi maisha ya kizungu sana huko mwanangu. Da, Mkalibaiza akamtazama mama yake akainama chini, akawaza katika mfuko wake amepewa shilingi 5,000 tu na wale maaskari wa pale, na alitoka South Africa akiwa hana shilingi 10, kwa maana walimpa tu kama kumsaidia ili mradi msaidie nauli. Na hata nauli ya kutoka Dar es Salaam alipoachiwa katika gereza lile, alipokwenda Mtwara huko kwa wazazi wake, nauli alipewa na yule jamaa waliokutana selo. Hivyo kusema la ukweli, Mkalibaiza hana kitu, yani yu mweupe kabisa. Da! Basi Mkalibaiza akainama chini na kusikitika sana kwa yale yaliyomtokea. Akaona sasa mambo yameshakuwa mazito kwa upande wangu. Lakini akapiga moyo konde, akamwambia ukweli tu mama yake, mama, mimi nimerudi mwanao, lakini sijarudi vizuri, nimerudi na mitihani kidogo. Mama yake akamwambia, Umerudi na mitihani gani mwanangu? Akamwambia, da mama, historia ndefu nikukuhadisia mama yangu, lakini kikubwa ambacho mimi nakiomba, naomba kwanza tule, baada ya chakula nitakupa story. Mkalibaiza akainama na kuanza kukohoa. Ah, we acha tu, ndo maisha yalivyo. Da, we acha tu. Basi Mkalibaiza akawa anakohoa, kifua kimembana kwa mawazo. Alikuwa akiwaza sana kusema ule kweli. Mkalibaiza alikuwa ameinama huku anabubujikwa na machozi, kitendo ambacho mama yake na baba yake walishtushwa kwa kweli. Wakasema, ehe mwanetu, vipi tena? Mbona unatuonyesha action tofauti ambayo we mgeni umekuja na lengo letu ni kufurahi. Kwa nini unakuwa mnyonge na kuanza kububujikwa na machozi? Akaambia, wazazi wangu, mimi nina makubwa sana yalionikuta duniani, lakini tuyaache tu yote. Mi naomba mnipokee kwa kuwa nimekuja kupata baraka zenu, na naomba mnipokee sana, na baada ya kunipokea kwenu, mi nadhani nitapata baraka zenu na Mungu atanibariki, nitapambana maisha. Basi mama yake na Mkalibaiza akamwambia, hakuna shida, usijali mwanetu, wewe ni mwanetu na hatuna namna, lazima tukupokee, uje vizuri ama uje vibaya. Basi Mkalibaiza akasema sawa, nimekuelewa mama. Na baba yake akamwambia hivyo hivyo, akamwambia usijali mwanetu, karibu tuanze kuendesha gurudumu. Basi kikawekwa chakula pale na kuanza kula taratibu. Wakati wanakula, wamemaliza kula, baba yake akamwambia Mkalibaiza, ehe Baiza, tatizo ni nini hasa mwanangu? Akamwambia, baba, mi bwana kweli nilikwenda South Africa na Mwenyezi Mungu alinijalia tilisi kidogo, nilipata kama shilingi milioni 25 hivi 22 nilikuwa nayo, na lengo langu nichukue hata milioni 10 nije kuwajengea kibanda chenu hapa hata vyumba viwili, lakini ile nyingine nije kwa ajili ya kununua mimi mwenyewe kiwanja na kuondoka tena. Lakini wazazi wangu, kilichonikuta ni kizito sana.
Kilichonikuta ni kizito sana. Yaani nashindwa hata nieleze nini kwa kweli. Ni hali ngumu sana ilonikuta. Wazazi wangu, nimewakosea mimi, naomba mnisamehe.
Mkalibaiza alikuwa akiongea huku analia kwa kweli. Da, hali ilikuwa mbaya sana. Baba yake akamwambia, mwanetu, usilie, usilie, usilie. Sisi ndio wazazi wako wa kutuambia matatizo yako. Hebu jaribu kutuambia kitu gani kinachokusibu wewe.
Baba na mama, nimefanya mazito sana. Nimetoka zangu South Africa na hela kama milioni 20 hivi. Da, lengo langu nije kujenga kwenu huku. Lakini nimekutana na binti mmoja ajulikanaye kwa jina la Sumaiya. Ni tapeli wa mapenzi, amenidhulumu, ameniibia pesa zangu zote kabisa.
Mkalibaiza alikuwa akilia huku akiwaelezea wazazi wake, kitendo ambacho ukimuona hata wewe utabubujikwa na machozi, kwa sababu kiukweli Mkalibaiza amekwisha potea, yaani anahitaji msaada sasa. Basi baba yake akamwambia, sikiliza mwanetu, usiwe na shaka, hiyo ndio dunia. Dunia siku zote ina milima na mabonde, inakupanda na kushuka, kufanikiwa na kutokufanikiwa. Hivyo usikate tamaa kutokana na umri wako ni bado, kikubwa ni kumwomba Mungu. Sisi tuko nyuma yako mwanetu. Basi Baiza akafuta machozi, akamwomba mama yake amwelekeze wapi maji yanapatikana. Baiza akaenda kuchota maji na kwenda bafuni kukoga. Baiza alipomaliza kukoga alijisikia raha sana kwamba nimefika kijijini chetu na amekuwa huru sasa kuona da poa, chochote kitokee tu, kwa sababu ndicho Mungu alichoandika. Baiza alishindwa kukumbuka kwamba kumbe ni ujinga wake mwenyewe tu na sio Mungu. Unajua vijana wengi mara nyingi hupenda sana kumsingizia Mungu, hasa pale wanapofeli, Lakini wanapofanikiwa humsahau kabisa Mungu. Basi Baiza yeye anadhani lile lililomtokea limesababishwa na Mungu. Hapana. Kweli Mungu ndiye huandika heri na shari, lakini shari zingine zinatokana na akili za mikono yetu. Kwani kile tunachokifanya kutumia na mikono yetu basi ndio sababu inasababisha maisha yetu kuyumba. Kwa sababu Mungu ametupa kila kitu. Mungu ametupa akili, ametupa macho tunaona, ametupa akili tunafikiri, ametupa masikio tunasikia. Hivyo tunapaswa kuamua zuri na lile baya kuliacha. Basi Mkalibaiza akawaza sana na akaendelea kuwa na mama yake pale na kueleza yote. Lakini Mkalibaiza sasa akaona bora nianze tu maisha ya hapa kijijini na niangalie kitu gani kitatokea. Basi baba yake na Mkalibaiza alikuwa ni mganga wa kienyeji. Hivyo alimwomba Mkalibaiza awe msaidizi wake sasa, kwa sababu ilikuwa haina namna, hana kazi nyingine. Basi Mkalibaiza akawa akimsaidia baba yake pale nyumbani. Mara chache wateja wakija kutoka maeneo tofauti ya mbali na karibu, wakielekea kwa mzee huyo Jagabule, ndipo ambapo wakipatiwa tiba za asili. Lakini kama unavyojua tena, waganga wa kweli hawana dau kubwa kabisa. Basi mzee Jagabule huchukua tu 5,000, 10,000 na wakati mwingine huwaambia hata shilingi 500 kuweka katika mkoba tu. Basi mzee Jagabule huwasaidia na kuwatatulia matatizo yao kwa lile ambalo Mungu amemjalia. Basi Mkalibaiza kwa kuwa tayari amekwisha kutana na pesa na anajua mazingira ya kutafuta pesa, aliona sasa hii ni fursa ya yeye kupambana na kupata pesa. Mkalibaiza akamwambia baba yake, unajua baba, sasa hivi uganga ni dili sana. Unajua kwa nini nakwambia hivyo baba? Uganga ni dili sana. Ndiyo mwanangu. Dili lake nini? Sawa. Unajua wewe unatibu watu tofauti, lakini unatakiwa uambie dau kubwa, kwa sababu hizi 10,000, 20,000 unazokupa hazisaidii chochote wakati wewe umewatibia kwa kiasi kikubwa sana. Sawa mwanangu, lakini huu uganga mie nimepewa na Mungu. Hivyo kama Mungu amenipa, lazima nami nisaidie watu. Sasa wewe kutaka mie nitakela nyingi takuwaje? Na Mungu mie kunipa uganga bule? Da, kweli baba, mimi nimekuelewa, lakini naomba akija mteja kutoka mjini naomba uniachie kwanza, ili utanielekeza kitu gani cha kufanya, alafu niachie mimi uone. Basi kwa kuwa Baiza alikuwa ni mtafutaji mzuri wa pesa, hivyo ameona ni fursa namba 2 badala ile fursa aliyoikosa kule South Africa na kupigwa chini pamoja na Sumaiya. Basi yule Baiza, Mkalibaiza akawa anamsaidia baba yake. Siku moja walitoka wageni kutoka Dar es Salaam kwenda kwa mzee Jagabule kwa sababu walipata sifa zake nyingi. Mzee Jagabule alikuwa anatibu maradhi mengi sana. Mzee Jagabule alikuwa anatibu nuksi, mikosi, mambo mengi ya biashara alikuwa anayajua. Hivyo kuna kijana mmoja kutoka Kariakoo. Kijana huyo ni mkinga, ana pesa nyingi sana na maduka ya simu, maduka ya TV na kadhalika. Kijana huyo alitajiwa jina la mzee Jagabule na kuelekezwa afike katika mji huo wa Mtwara. Basi kijana huyo alichukua usafiri mpaka kule. Akafika kwa mzee Jagabule. Alipofika pale alipaki gari pembeni, na Mkalibaiza na baba yake wakamuona mteja huyo, wakamkaribisha katika kilinge. Mzee Jagabule alianza kuzungumza na kumweleza matatizo yake. Baadaye mzee Jagabule akatoka nje na kumwita Mkalibaiza ili amwelekeze dawa ya kumpa. Mzee Jagabule akamwambia kutokana na ugonjwa wa huyu kijana aliyekuja kutoka Dar, Dawa yake inahitajika ndimu 7, maji ya marashi pamoja na zafarani nyekundu tu. Yaani hata 10,000 aishi anapona. Mkalibaiza akamwambia, naam, hapo ndipo baba nilipokuwa napataka mimi. Wewe umetaja vitu vichache tu hivi ambavyo anaweza akapona, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja baba, tutumie akili ya kazi. Baba yake akamwambia, hena mbie mwanangu. Akamwambia kwamba hebu baba tumwambie kwanza hapa anahitajika ng'ombe wawili, lakini hawa ng'ombe wataenda kuchinjwa porini wakati wewe utakiwe kuwaona hata kidogo. Yaani kwa maana damu ikikukuta juu ya hao ng'ombe, basi wewe mambo yako yote yanaharibika. Hivyo unatakiwa uache pesa yenye thamani ya ng'ombe wawili, na badala ya hapo unatakiwa upewe dawa ya siku 7. Dawa hiyo, kila dawa moja inauzwa shilingi 100,000. Kwa maana atoe shilingi 700,000. Alafu hiyo dawa sasa baba uliosema wewe hiyo ya kununua hivyo vitu, tunachukua tu 10,000 tunaenda kununua, hii pesa nyingine tunafanyaje? Tunafanya mambo yetu. Basi Mkalibaiza akawa anamconvince baba yake hivyo na kumwelekeza. Baba yake akaona, okay, anyway, kwa kuwa nimeshakuachia kazi na wewe upambane, hakuna namna, ngoja tu nikusikilize. Basi yule Mkalibaiza akaelezea kwa mteja pale. Mteja kwa kuwa alikuwa na shida, hakuona kazi kabisa kufanya lolote pale. Akaona huu ni wakati mwafaka wa mimi kufanikiwa mambo yangu. Basi yule mteja akaacha pesa ya ng'ombe wawili, na baada ya hapo kama maelekezo aliyopewa na Mkalibaiza aliyafanya kama yalivyo. Hakuna hata maelekezo mamoja aliyoyapinga. Kutoka hapo yule mteja akatoa sadaka yake shilingi 1,000,000. Baada ya hapo aliwaaga na kuambia, mimi naenda zangu Dar es Salaam, hivyo maendeleo yatakavyokuwa basi nitakuja niwajulishe na au nitawapigia simu. Yule mteja akachukua namba ya Mkalibaiza kwa kuwa Mkalibaiza ndiye alikuwa mwenye simu nzuri ya smart. Wakati baba yake alikuwa na kiswaswadu ambacho anakifunga na mpira, naye ndio na mganga mkubwa sana mzee Jangabule. Basi Mkalibaiza akatumia fursa hiyo na kufanya awe ni mwenye mafanikio. Basi Mkalibaiza akatibu na kuchukua hiyo pesa, yule mteja akaondoka zake. Baadaye Mkalibaiza akamwita mama yake na baba yake, akamwambia, naam mama, nakuomba uje mama. Mwanangu, niambie. Mama, kama nilivyokuambia, angalia sasa baba, dawa yake ilikuwa thamani yake ya shilingi 10,000. Lakini angalia huyu mteja ameacha hela ya ng'ombe wawili. Nimemwambia ng'ombe mmoja huku anauzwa 700,000. Kaacha 1,400,000. Haya, nimemwambia na kila dawa zinazohitajika laki laki, kwa hiyo dawa zote hizo milioni akaacha. Kwa tuna 2,400,000. Ukiachana na hivyo, sadaka yake ametoa shilingi 1,000,000. Shingapi hiyo? 3,400,000. Umeona mama? Baba mganga ila ajui jinsi gani ya kupiga hela. Anawapa watu dawa za kweli.
Kweli mwanangu unachozungumza. Lakini baba yako uganga huo kapewa na Mungu, angefanyeje? Eti ingelikuwa wewe ungezulumu sana we, lakini huyu hujanja huo mwenzio mtu huyu ana.
Ni kweli mama unachosema, lakini umeona mimi nilivyotengeneza hela hapa. Aya, sasa wewe chukureni 1,000,000 hiyo na mumeo, hii nyingine tunanunua matofali kidogo kidogo ili tujenge kibanda hiki, sawa?
Hakuna shida. Mbona mimi nakuelewa tu mwanangu.
Sawa. Sawa, unajua wewe Mkalibaiza mwanetu, wewe una kipaji cha kutafuta hela. Ndio maana umefanikiwa kumwambia huyo na kutupatia hizo pesa. Sawa, wazazi wangu, sasa nisikilizeni niwaambie jambo. Sasa hivi hapa inabidi tutengeneze ofisi nzuri sasa ya uganga, sawa?
Hakuna shida, tunakubali sie.
Basi Mkalibaiza na wazazi wake wakawa wanazungumza. Sasa Mkalibaiza amekuwa mganga akimsaidia baba yake kule Mtwara.
Wakati huo ameshapigwa pesa na Sumaiya mrembo wa Magomeni. Tunarudi upande wa Sumaiya huku Magomeni alivyoachwa na Mkalibaiza. Sumaiya alizunguka sana kutafuta namba na kupiga, lakini kwa bahati mbaya hakupata mafanikio yoyote ya kumpata Mkalibaiza. Basi Sumaiya akaanza maisha mengine. Kwa kuwa Sumaiya alikuwa ni binti mrembo sana na binti ambaye hawezekaniki kwa kweli, alijikuta amepata mshefa mwingine wa Kiarabu. Siku hiyo Sumaiya alikuwa akielekea zake sokoni. Kwa bahati nzuri kulikuwa na Mwarabu mmoja alikuwa akiendesha gari ya aina Alphard new model, yani Alphard ya kisasa zaidi. Alipomuona Sumaiya alikuwa yuko ndani ya kijola. Mwarabu yule alivurugwa sana kumuona Sumaiya. Kama nilivyokuambia, kitu ambacho kilimvuruga Mkalibaiza ndicho ambacho kimemvuruga Sumaiya. Basi Sumaiya akawa anatembea kwa madaha kabisa, kama vile ambavyo Mkalibaiza alivurugwa kwa Sumaiya na Mwarabu alivurugwa vivyo hivyo. Sumaiya wakati anakwenda, yule Mwarabu alisimamisha gari na kupiga honi. Sumaiya ni binti mwenye maringo sana, aligeuka kwa taratibu kana kwamba kinyonga anageuza sura yake na kutazama maua. Basi alimtazama Mwarabu yule. Mwarabu yule alimwonyesha ishara ya kumuita. Sumaiya akajifanya kama hataki, akarudisha shingo yake mbele na kuendelea na safari. Lakini Mwarabu alikuwa hana wasiwasi yoyote kwa kuwa ana vyake bwana, na ukitaka vizuri sharti uzurike. Mwarabu akasogeza gari mbele na kumfata tena Sumaiya karibu yake. Alipofika pale alianza kumsalimia. Habari yako dada?
Ah, safi, mambo?
Poa, inakuwaje?
Shwari.
Naitwa Ahmed, wewe unaitwa nani?
Naitwa Sumaiya.
Samani, ningependa nikusupport kidogo unakokwenda.
Ah, mimi naenda sokoni tu hapo. Usimalize mafuta.
Hapana, mimi naomba nikupakie kidogo.
Aya, shukrani.
Basi Sumaiya akaingia na kupanda katika Alphard ile new model na kuanza kupelekwa sokoni na Mwarabu huyo. Njiani mazungumzo yalikuwa mazuri sana. Yule Mwarabu akaanza kumwambia Sumaiya, "Da, Sumaiya, najua wewe ni binti mzuri sana. Tangu nilivyokuona sijawahi hata siku moja mimi kusimamisha gari kwa sababu ya msichana. Lakini wewe ni msichana wa kwanza mimi kunisimamishia gari yangu. Lakini anyway, usijali. Mimi sina magumu sana kwako, ila mimi lengo langu kwa kuwa nilipanga mwaka huu nioe. Hivyo naomba uwe mke wangu. Nifanye haraka sana ili tufanye harusi nikuoe." Basi Sumaiya akasema, naam. Huyu ndiyo mtu ambaye nilikuwa namtafuta wa kumaliza kila kitu changu, kwa sababu nyumba yangu ilikuwa bado finishing kidogo tu, wakati Mkalibaiza ameshafanya finishing kubwa ya kutosha. Kwa hiyo hakuna tatizo, ngoja tu nipambane na huyu Mwarabu ili awe sababu ya yeye kunimalizia mambo yangu. Basi Sumaiya akamwambia, hakuna neno, usijali, ila kikubwa chukua namba yangu ya simu then tuendelee kuwasiliana. Basi mambo yalikuwa hivyo. Baada ya hapo Sumaiya akashuka zake sokoni na kununua mahitaji yake. Wakanunua mahitaji pale. Baada ya hapo Mwarabu walimuuliza, kiasi gani umetumia bidhaa zote hizo? Sumaiya akamwambia, nimetumia kama shilingi 20,000. Basi Mwarabu yule akachukua shilingi 100,000 na kumkabidhi Sumaiya na kumwambia, basi kwa kuwa nayo namba yako tutawasiliana zaidi, hakuna tatizo lolote. Mambo yalikwenda hivyo na Sumaiya tayari akawa ameshachukua namba ya Mwarabu huyo na kuanza safari kuelekea nyumbani kupeleka bidhaa zake. Mambo yalikuwa hivyo. Mwarabu akaelekea zake kwenye safari yake na shughuli zake zingine, kwa sababu Mwarabu huyo alikuwa ni bosi wa kampuni kubwa kabisa ya mafuta. Basi siku zikapita kama siku mbili tatu, wakaanza kuwasiliana baina ya Mwarabu na Sumaiya.
Halo, habari dada? Ah, safi. Naongea na Ahmed? Ndio, ni mimi. Okay, unapatikana wapi hapo? Ah, mimi njoo mitaa ya Magomeni hapa. Utanikuta niko hapa somewhere nimepumzika. Uje hapa mara moja kama una shida na mimi. Niko hapa make muda si mrefu kama 30 minutes next nataka kuondoka. Okay, anyway, ngoja niwashe gari fast hapa nikuwahi. Basi Ahmed akaelekea na gari yake mpaka pale Magomeni ambapo yupo Sumaiya. Alipofika pale Ahmed alifurahi sana, alimkuta Sumaiya amegonga vitu vyake. Kama ilivyo kawaida ya Sumaiya kuvunja kabati, alivunja kabati lake hasa. Ahmed alivyomuona alichanganyikiwa sana. Akaona da, huyu binti si binti wa kawaida, ni binti hatari sana. Basi kutoka hapo Ahmed akamchukua Sumaiya akampandisha kwenye gari, wakaelekea somewhere kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Walipofika kule, kwa kuwa Ahmed alikuwa na nia na ya dhati kabisa ya kutaka kuoa, hivyo hakupepesa macho, alizungumza uhalisia tu kwamba mimi shida yangu nataka nikuoe. Sumaiya akamwambia sawa, hakuna shida. Na kwa kweli Sumaiya imefikia wakati sasa naye alikuwa anahitaji ndoa, lakini ataolewa na nani? Alivyomwona Ahmed aliona naam, this is my type. Ahmed alikuwa ni Mwarabu aliyowaka anayeng'aa kweli kweli, lakini ukiachana na kung'aa kwake, kama ilivyo sura ya hela inaonekana. Basi Sumaiya alivyokuwa yuko na Ahmed pale, anamwona Ahmed akizungumza simu za hela tu kwamba oh, hiki na hiki kimekwenda kimerudi. Anaona Ahmed anazungumza madili ya milioni 100, 200, anaona naam, huyu sasa nitampiga kama mkalibaiza. Basi Ahmed akamwambia Sumaiya, okay, anyway, nielekeze kwenu ili nifanye haraka sana. Sumaiya akamwambia mbona mapema sana? Akamwambia mapema shida ni nini? Kwa sababu wewe watu wakileta barua, wakileta majibu tunafanya very fast, kwa sababu mimi nataka nisafiri nende zangu Marekani huko. Kwa hiyo naomba tu nifanye hivyo haraka sana ili mambo yaende. Sumaiya akamwambia okay, anyway. Basi Sumaiya akarudi zake nyumbani. Alipofika nyumbani akamwita mama yake kama ilivyo ada. Shoga yangu nimepata mtu wa maana sana mama. Yaani huyo ni Mwarabu, ana kiwanda cha mafuta, ana magari, ana mabiashara ya hatari. Mama, hapo naona mimi nipate ndoa tu, hakuna linginelo. Mama yake akamwambia ni kweli mwanangu, sasa kwa sababu umri unakwenda sasa, lazima upate mwenza ili mradi upate kuishi, si ndio? Akamwambia ndio. Akamwambia basi hakuna shida mwanangu, waambie waje hata kesho, mimi nitamwita babako mdogo ili mambo yaende. Basi Sumaiya akamjibu sana haraka sana Ahmed kwamba okay, anyway mimi niko tayari kwa ajili ya ndoa hiyo. Basi ikapita kama siku mbili, Ahmed akatuma watu na kwenda kupeleka barua kwa Sumaiya. Sumaiya akataja mahali yake ni milioni 15. Katika barua wazazi wake wakaandika, lakini baba yake mdogo alikuwa na mashaka kidogo, akamwambia Sumaiya, mbona unataja pesa nyingi sana, huyu mtu mwenyewe yuko vizuri? Akamwambia sijajua, ndo namtest hapo kwa sababu Mwarabu ana makampuni. Basi hiyo siku ilipofika, watu walipokuja kutoa hela ya posa, kwenye barua walitoa milioni 20 na wakasema shughuli yetu itafanyika Dubai, ukumbi utapatikana huko na gharama zote za watakaohudhuria upande wa Sumaiya, basi tutawakatia tiketi za ndege na kwenda kufanya shughuli Dubai. Sumaiya alichokuwa kikitafuta sasa amekipata, maana amelukaluka kumwibia Mkalibaiza. Sasa Sumaiya amefika pale ambapo alipokuwa anapataka. Basi wanasema mwana kulitaka, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kalitafuta Sumaiya amelipata. Basi kaenda mpaka pale. Masiku yakapita, harusi ikafika, pesa zikalipwa na kwenda Dubai kwa ajili ya kusherekea shughuli yao.
Sumaiya alitunzwa pesa nyingi sana katika harusi na Waarabu wao. Walimtunza takriban milioni 150. Pesa ambayo Sumaiya katika maisha yake hajawahi kuipata. Sumaiya alishtushwa sana na kuona naam, kweli mimi ni mtu wa bahati. Yaani wa moja uvaa moja tu, si vinginevyo. Basi Sumaiya alifurahi sana kwa tendo lile. Akaona naam, nimepata hasa nilichokuwa nakitaka. Basi shughuli ikapita, wakarudi Dar es Salaam. Sumaiya alivyorudi fasta akaelekeza Kichanika na mama yake, wakaenda kurekebisha nyumba yao fasta, wakaweka na uzio na kufungua baadhi ya biashara zingine na kumweka mama yake. Sumaiya kama ilivyo ada, alivyonihadisia mwenyewe ni mjanja mjanja hivi. Basi Sumaiya akasema hapana, ngoja huyu mwanamume nikamfunge hasa asiwaze kuoa mke wa pili, niwe mimi peke yangu, ili niomore mihela hii niwasaidie ndugu zangu, nizaenee watoto, maisha yaende. Basi Sumaiya siku moja wakati anapata mawazo hayo, aliamua kwenda kwa shoga yake mmoja hivi ajulikanaye kwa jina la Ratifa. Ratifa alikuwa anakaa Bunju. Sumaiya alipokwenda kumtembelea akamwambia, ndugu yangu Ratifa, haujaja katika shughuli yangu, lakini nimepata mume mwenye pesa nyingi sana, hivyo mimi nataka nimkamate. Sumaiya akasema, rafiki yake Ratifa akamwambia, da, kuna mganga mmoja, ngoja nikuelekeza, anapatikana Mtwara. Mimi ndugu yangu alikwenda alifanikiwa. Mimi sijawahi kwenda, lakini ndugu yangu alikwenda alifanikiwa. Anaitwa Mzee Jagabule na yuko na mdogo na mwanae. Basi we, huyo mwanae nasikia mtu wa safundi, lakini huyo mzee anaitwa Jagabule. Sumaiya akamwambia Ratifa, sichelewi kwa kuwa umeniambia. Ni sehemu gani? Mtwara. Mtwara sehemu gani? Akamwelekeza, akamwambia okay, anyway. Ratifa akamwambia, mimi nimeelekezwa na mtu kwa kuwa sijawahi kufika hata siku moja, ila nimeelekezwa na mtu. Kwa hiyo ni bora uende ukaulize mwenyewe, lakini huyo mzee anaitwa Jagabule. Basi Sumaiya akaenda kwa mama yake akampa stori nzima ya kuhusu mzee Jagabule na mbwembwe zake. Basi wakapanga safari, mama yake Sumaiya pamoja na Sumaiya. Wakati huo mumewe na Sumaiya amesafiri kwenda zake Marekani kwa ajili ya biashara zake zaidi. Hapo sasa Sumaiya na mama yake wakapanda gari na Sumaiya alimpigia mume wake simu kumwambia kwamba tunakwenda msibani, tumefiwa na shangazi yetu Mtwara huko. Marehemu baba yangu ana dada yake anaishi Mtwara, hivyo amefariki, hivyo nakwenda kuzika. Sumaiya alimwongopea mumewe, lakini mumewe huyo Mwarabu alimwamini Sumaiya kwa sababu alikuwa akielekea huko pamoja akiwa na mama yake na Sumaiya. Basi Sumaiya akafika mpaka kule Mtwara na kuulizia kwa mzee Jagabule. Alipofika kule, Sumaiya alielekezwa mpaka kwa mzee Jagabule. Hapo ndipo kwenye mambo mazito sana. Basi wakati Sumaiya na mama yake wanakwenda kwa mzee Jagabule, siku hiyo Mkalibaiza, yani kama Mkalibaiza msaidizi pamoja na mtoto wa mzee Jagabule hakuwepo, alikwenda shambani kufata madawa. Hivyo mzee Jagabule alikuwa peke yake. Sumaiya akaingia mpaka pale na gari yake pamoja na mama yake. Alipofika pale wakaanza mazungumzo na mganga. Sumaiya na mganga kama ifuatavyo. Habari babu. Salama mwanangu. Waitwa nani wewe? Mimi naitwa Sumaiya, natokea Dar es Salaam. Ehe, shida yako nini wewe? Shida yangu mimi babu, nina mume nimepata Mwarabu. Mume huyo ana pesa nyingi sana. Hivyo kikubwa ambacho mimi naomba nimkamate awe wangu hasa, asifurukute, nitakachomwambia tu basi akifanye. Basi sawa, hiyo ni kazi rahisi, lakini kuna mwanangu hapa ndio msaidizi wangu, atakuandikia dawa na kadhalika. Mimi nakutengenezea vitu, yeye kaenda kuchukua dawa, atarudi. Basi sawa, usijali babu, mimi nakusubiri wewe, endelea kutengeneza, Hayo malimbwata tumsubirie huyo mwanao. Wakati huo Sumaiya anazungumza na babu yule, hakutambua kwamba yule ndiye baba yake Mkalibaiza. Na wakati huo Mkalibaiza alikuwa ndiye msaidizi, alikwenda kutafuta dawa ambaye anamsaidia baba yake. Basi Sumaiya alikaa pale na mama yake wakimwangalia mzee Jagabule akitengeneza vitu. Mzee Jagabule akachukua mende pamoja na buibui, akawatia katika chungu kimoja, akawafunika na kuanza kucholachola mambo yake pale. Wakati huo anasubiriwa msaidizi aliyefuata dawa ili kuandika dawa zaidi na gharama. Sumaiya hajui lolote kwamba msaidizi wa mganga huyo ndiyo Mkalibaiza na mzee Jagabule ni baba yake Mkalibaiza, ambaye Sumaiya hajui lolote linaloendelea. Basi baada ya nusu saa kufika, Mkalibaiza sasa anarudi kwenda kwa baba yake kutoka shambani na ile miti, dawa zile alizokwenda kuchimba. Akafika pale akaanza kuzibwaga pale pwap. Mara kidogo Sumaiya akamtazama Sula, akamwona kama nilimwona sehemu hivi. Kwa kuwa Sumaiya ni mchangamfu sana, akamuuliza, kaka, habari? Mkalibaiza alivyomtazama akasema, dawa Sumaiya. Mkalibaiza akamwambia, akamwita jina kabisa, Sumaiya. Sumaiya akashtuka kidogo, kama nilikuona sehemu. Akamwambia, sio sehemu Sumaiya, mimi ni Mkalibaiza. Sumaiya akashika kichwa, toba, Mkalibaiza. Do, ehe, Mkalibaiza za miaka. Akamwambia, bwana, za miaka nzuri. Ehe, za South Africa. Bwana, South Africa nimekaa, lakini amenikuta makubwa sana tangu kipindi kile. Sumaiya, sasa hivi naona nimerudi nyumbani, huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu. Kwa hiyo nimerudi kumsaidia baba uganga, kwa sababu uganga ulikuwa ukiniita sana. Mkalibaiza. Okay, ngoja tutaongea basi, tufanye kwanza hii kazi. Basi Mkalibaiza alipogundua huyu ni Sumaiya, akaona hapa hapa na mimi nilipize hela yangu. Mambo yalikuwa mazito sana. Basi Mkalibaiza alivyoandika pale, akamwambia, he, shida ni nini? Akamwambia, mimi bwana nataka nimshike hasa mume wangu. Mkalibaiza akamwambia, da, kumbe Sumaiya, hata mimi kipindi kile wakati natoa zile pesa si kwa amri yangu, eh? Ulikuwa umeniroga wewe, umenifanyia mambo mazito, kauli yako ilikuwa mimi sipingi, kumbe ni mtu wa kuzunguka sana. Kwa hiyo na huyu naye unataka kumfilisi, si ndio? Sumaiya akamwambia, da, Mkalibaiza, yaliyopita amepita, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, nisaidie katika hili kama linawezekana. Mkalibaiza akamwambia, Sumaiya, umezoea sana tabia hizi, na hizi si tabia njema. Unapokuwa mtu anapokupenda kwa dhati, basi nawe mpende kwa dhati. Mtu anapotokea anahitaji uwe wake, basi nawe muonyeshe msisitizo. Sasa kama huyo umepata mume Mwarabu, amekununulia gari, amekufanyia kila kitu, haya unachotaka kumloga ni nini? Sumaiya, usifanye mambo hayo. Hii dunia kuna leo, kuna kesho. Leo tupo duniani, kesho tutakufa. Mungu apendi mambo kama haya. Ukimpenda mtu mpende, usimwibie. Maneno makali akawa anazungumza Mkalibaiza kumwambia Sumaiya. Sasa wamekutana. Basi Sumaiya akamwambia, sawa, nimekuelewa Mkalibaiza. Kwanza leo mimi natubu kwa Mola wangu, naendelea na mume wangu bila kumroga kwa kuwa ananifanyia kila kitu. Mganga Mzee Jagabule akamwambia, hivi mwanangu, unamfahamu huyu binti vizuri kwa maelezo? Kaambia, mama, baba, huyu ndiyo binti aliyekula pesa zangu Dar es Salaam na nikashindwa kuja kuwajengea nyumba. Hivyo huyu ndiyo tabia zake, lakini kwa kuwa amesema anatubu kwa Mola wake, nadhani atakuwa ni binti mzuri. Basi mama yake Sumaiya pia akashtuka kumwambia Sumaiya, hivyo huyu ndiyo yule kijana uliokuwa ukimchuna hela anakwenda kujenga ile nyumba Chanika? Kaambia he. Mkalibaiza alivyosikia vile pesa yake imejenga nyumba akadondoka pale pale. Baba yake Akashtushwa kidogo, akamwambia, imekuwaje? Kwa hiyo pesa za mwanangu ulikula wewe mjini? Akamwambia, lakini naomba mnisamee. Cha kufanya naomba mnisaidie tu, mnipe dawa za biashara, halafu yake mimi nitawasaidia. Basi baada ya hapo akampepea Mkalibaiza, akainuka na kusema maneno mazuri sana, kusema kwamba kwanza leo Sumaiya nimekusamehe, lakini naomba ubadilike. Sumaiya akamwambia, kweli Mkalibaiza, ila nawe nakufundisha jambo moja tu. Katika maisha usiamini sana wanawake, ama katika maisha usiendekeze sana starehe. Fanya malengo yako kwanza, kitakachobakia utajua nini cha kufanya. Lakini ukianza kufanya jambo la starehe utasahau hata kufanya vya muhimu. Huo ndio ujumbe wangu sana, Sumaiya akimwambia maneno hayo Mkalibaiza. Basi wakakumbatiana kwa pamoja, na kuanzia siku hiyo Sumaiya akawa ni mke mwema kwa mumewe Mwarabu, ingawa Sumaiya anaishi maisha mazuri na hana matatizo yeyote. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni Mengi Simulizi na mwanasimulizi wako ni Mr. Mengi, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha komenti yako mara tu unapopata video zangu. Lakini simulizi hii nimehadisiwa na dada Sumaiya na nimeona nishare na wewe kwa pamoja. Nadhani utakuwa umejifunza jambo katika maisha, wewe msichana, na utakuwa umejifunza jambo wewe mvulana. Karibu sana katika chaneli yangu. Mimi ni mtunzi wako wa simulizi hii, Mr. Mengi aka Kisiki. Asante kwa kunisikiliza.